Mbolea ya kutosha ipo na mbolea inazidi kuingia. Kwa hiyo uamuzi wetu wa kusema kwamba kila analeta mbolea alete unatusaidia sana. Kwenu nyie kwa sababu mnasema mlikuwa mnasubiri mpaka kibali cha kuingiza mbolea. Kwa sasa hivi mmesema DAP inakuja
Tani 14,000.
tani 14,000 inakuja kwa sababu tunahitaji towards the end of October na November tunahitaji. Kwa hiyo tani 14,000, kuna kampuni nyingine imeniambia na yenyewe wanaleta. Kwa I can see mbolea itakuwepo ya kutosha. Kwa changamoto yetu iko kwenye price. So mimi na propose nyie kwa sababu hii nimesema ni nzuri. Kuna kampuni nyingine na alternative na DAP nayo ni nzuri, wataalamu wanasema ni nzuri sana. As a business proposition, piga discount kubwa, serikali isaidie kupromote. Sawa bwana? Na timeline kwa kweli kwenye private sector ningefurahi sana nyinyi mrespond haraka. Next year mkiuza kama ina double yield, next year people will buy, they will not complain. Lakini watu hawatumii product mpya kama hawajaizoea sana. Odhiambo, unasemaje bwana?
Ni kweli, tutaifanyia kazi. Mbolea vile tumesema iko ya kutosha na tunaleta mbolea ya kutosha msimu huu. Kwa hiyo vile waziri umesema tuangalie mambo ya discount kwenye hii micro, tutaifanyia kazi. Kwa sasa tunangoja raw materials zikiingia, nitakujibu by next,
Hizo tani 14,000 zitakuwa ni part ya raw material, mtauza hivyo hivyo. Hii inakuja.
itakuwa part of raw material na ingine tutauza hivyo hivyo. Kwa hiyo
Nyingine mtauza hivyo.
tutaifanyia kazi. Kwa hiyo nitakujibu next week on the proposition ile niko nayo by end of next week.
Very good. Na sisi kama serikali, kwa sababu hii inafanywa blending hapa. Japokuwa blending sio very sophisticated process, but still ina create employment hapa nchini. Na ni first step kuanza kuzalisha mbolea yetu hapa. We can tutakusupport. Lakini ni pamoja kwamba wakulima waliotumia wanaipenda sana, wakulima wengi bado hawaifahamu. Wanahitaji kuambiwa. Na product mpya kama nilivyosema siku zote inakuwa promoted kwa discount. Lakini mkifanya discount sisi tutaingia field. Serikali nzima tutakuwa tunaambia watu tumieni hii. Kwanza imekuwa blended hapa hapa Dar es Salaam, Tanzania, kwa hiyo ni product nzuri. Watakapoona matokeo mwaka ujao watapenda, kwa sababu watajua hapa nikiweka mbolea hii naongeza uzalishaji mara mbili. Lakini tusipofanya hivyo watakaokuwa wanatumia ni wachache. Kwanza blending haitaongeza capacity, hamta invest sana. Lakini pili, kwa mwaka huu ambapo tunahitaji bei ndogo ya mbolea, tutakuwa hatujasaidia sana wakulima. Na labda niseme tu mimi nawashukuru sana Yara actually na OCP, mmefanya kazi kubwa sana kusupport kilimo hapa nchini. Lakini mmefanya business vile na mmetengeneza faida kubwa. Na ni jambo zuri kwa sababu business lazima utengeneze faida. Wala hatuna ugomvi na hilo. Lakini kipindi hiki ambacho hali ni mbaya, kuna mambo ambayo tunaweza tukafanya pamoja, tushazungumza. Sawa? Yako mengine serikali tunafikiria hatuwezi kuyatangaza sasa hivi, lakini kitu kama hiki naweza nikakuahidi moja kwa moja, weka discount, you'll see the amount of effort ambayo serikali itafanya, na we'll continue to work with Yara very closely.
Asante sana.
Ila narudia, mimi nafurahi. Mbolea ni nyingi. Uongo jamani?
Kweli iko ya kutosha na inakuja,
Uongo, mbolea iko ya kutosha na mbolea bado inakuja. Na sasa hivi hamna usumbufu bandarini.
kuna kabisa, imesaidia sana,
Hakuna usumbufu. Na naona shirika letu la reli linawasaidia kusafirisha.
inatusaidia pia, tunasafirisha na reli, kwa hiyo bei ya transport inashuka na pia bei ile inafika kwa mkulima inafaa ishuke, kwa sababu sasa ile tunafanya ni our customer pia, kwa sababu tunapitisha bei ya chini, au pia lazima wapitishe bei ya chini kwa mkulima.
Imeshuka. Inabidi ishuke. Yeah. Sawa.
Hapo ndio discussion ipo sasa.
Okay.
Ensure price discount tunapitisha, because tukipitisha na yeye asipopitisha mkulima ndiye anaumia.
Yeah. Mkulima anaumia. Kwa hilo.
Kwa hiyo hiyo ndio issue tuna discuss hii, na nawaita wote my distributors hii mwezi, mwisho wa mwezi tuko na partners wote ninawaleta Tanzania hapa Dar es Salaam, na tunataka kuangalia hiyo jambo kwa umakini, bei na kuhakikisha discount ile kwa sababu distributor afai kutengeneza juu ya 6,000 10,000 kwa bag, tengeneze kidogo azungushe zaidi, mambo yaende.
Okay. Hapa Dar es Salaam. Kwa swala la bei. Mambo yaende. Basi huo mkutano mkiita tualikeni wizara, anaweza kaja mtu mmoja hapo kaja kaongea na nyie.
Sawa. Bila msijali.
Sawa, Tufanye pamoja. Hii partnership ni muhimu iendelee.
Na itaendelea.
Lakini I really thank you kwa hiyo effort kwamba mnaita distributor wote kuangalia kwamba price isiwe inaenda juu sana. Sisi tunafurahi kwamba serikalini kwamba hata private sector inataka kupunguza bei ya mbolea kwa sababu bei ya mbolea imepanda duniani.
Ndio. Imepanda sana.
Unajua Odhiambo, kuna watu huko wakiona bei ya mbolea imepanda wanafikiria ama ni Wizara ya Kilimo imepandisha bei au ni serikali au ni kodi.
Hapana.
Huko kuna mnalipa kodi hapa?
Hakuna.
Hakuna. Kuna tozo yote hapa? Hakuna. Kwa hiyo mbolea haina chochote kwa kweli, imepanda huko duniani. Lakini cha muhimu bado ni headache. Sasa wakulima wasipopata mbolea ya kutosha, bei ya mahindi imeshuka, hali ya hewa inakuwa mbaya, disaster. Bwana, nashukuru.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji wa Mafuta ya Alizeti Tanzania TASUPA inaandaa msafara wa kibiashara kwa wasindikaji wa mafuta ya alizeti kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mji wa Lubumbashi kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba 2021. Msafara huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kupitia mradi wa SADC EU TRF. Tunawaalika wasindikaji wenye uwezo wa kuhudumia soko la DRC.
Wekeza katika uzalishaji wa alizeti, jenga uchumi wa Tanzania, twenzetu Lubumbashi.